Dr. May Alexander ni mratibu wa huduma za afya ngazi ya jamii kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kumekuwa na kikao kati ya serikali pamoja na wadau wote ambao wanafanya shughuli zao zinazohusu masuala ya afya kwenye ngazi ya jamii. Na ilikuwa ni fursa nzuri sana kwetu sisi katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuimarisha utekelezaji wa mpango jumuishi wa huduma wa afya ngazi ya jamii ambao ulizinduliwa rasmi mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Kikubwa kabisa ambacho tumeweza kukijadili ni kujadili hatua ya sasa ambayo imefikiwa na serikali, na kama mtakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Afya Jenista Mhagama aliweza kuzungumza na vyombo vya habari wakati anatangaza rasmi kuanza kwa mafunzo ya wahudumu wa afya waliochaguliwa kutoka katika mikoa 11 ambayo imekuwepo katika awamu hii ya kwanza. Na kama ambavyo mlisikia kwamba tunatarajia wahudumu wa afya ngazi ya jamii angalau kwa awamu ya kwanza itakapofika tarehe 30 Septemba basi wawe wameanza tayari masomo yao katika vyuo vya afya vilivyopo jirani na maeneo wanayotokea. Sasa hilo ndilo ambalo linaloendelea kwa sasa, lakini yapo mambo mengi ambayo yanafanyiwa kazi kwa maana ya utekelezaji wa mpango huu jumuishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii. Na ikumbukwe tu kumekuwa na dhana tofauti tofauti ya maana halisi ya nini serikali imekusudia kukitekeleza kupitia mpango huu jumuishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii. Kiufupi tu tunaweza tukajikita kwenye mambo makubwa manne ambayo ndiyo ambayo serikali inalenga kwenda kuyatekeleza. Jambo la kwanza, kupitia mpango huu jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, tunakwenda kufanya kurasimisha kada ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii almaarufu CHW, ambao hawa tumekuwa nao kwa muda mrefu kama serikali. Na ikumbuke toka miaka ya 70 tumekuwa tukiwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, lakini hawakuwahi kutambuliwa rasmi. Sasa kupitia mpango huu jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii tunakwenda kuwarasimisha rasmi. Na tutawarasimisha vipi? Tunakwenda kuwarasimisha kwa kuwapa mafunzo ambayo mafunzo yatakuwa ya miezi 6, kwa maana ya miezi 3 darasani, lakini miezi 3 itakuwa ni kwa ajili ya vitendo katika maeneo yale ambayo wametokea. Lakini jambo la pili mpango huu jumuishi unalenga kulitekeleza ni swala la kuleta uwiano ulio sawa wa namna ambavyo shughuli hizi za uhudumu wa afya ngazi ya jamii zinavyotekelezwa. Tumekuwa na mgawanyiko kwa maana ya fragmentation, kwamba tumekuwa na vipande vipande, kila eneo linatekeleza kwa staili ya kwake. Lakini kupitia mpango huu jumuishi sasa tunataka kuweka standard, na ndio maana tunasema swala la pili ni standardization ya namna gani huduma hizi zitakuwa zinatolewa, lakini na masuala mazima ya utoaji wa zile stahili za wahudumu wa afya kwa maana ya motisha. Na hapa tulikotoka tumekuwa na viwango tofauti tofauti ambavyo hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii walikuwa wakilipwa. Lakini sasa kupitia mpango huu serikali imetoa maelekezo ambapo tutakuwa na kiwango cha aina moja nchi nzima ambacho wahudumu wa afya ngazi ya jamii watapaswa kulipwa hicho. Kwa hiyo hilo ndio jambo la pili ambapo mpango huu jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii unalenga kuhakikisha kwamba linatekelezwa. Lakini jambo la tatu ambalo mpango huu jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii unakusudia kulifanya ni swala zima la kuongeza wigo wa utoaji wa huduma wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, tunaita scope of service delivery. Ikumbukwe kwamba wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa muda mrefu wamekuwa wakijikita zaidi kwenye kutoa elimu ya afya na kutoa elimu ya kinga kwa ujumla. Lakini sasa kupitia mpango huu jumuishi sasa wahudumu hawa wa afya ngazi ya jamii watawezeshwa kwa kiasi kuweza kutoa huduma za msingi za matibabu, tunaita basic curative services, ambazo hapo awali walikuwa hawazitoi. Na hii itatolewa kwa uangalifu mkubwa katika maeneo yale ambayo yataonekana yana uhitaji wa huduma hii. Na hapa tunamaanisha yale maeneo ambapo jamii iko mbali sana na vituo vya kutolea huduma za afya. Nchi yetu, pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, imepiga hatua kubwa sana katika kuboresha sekta ya afya.
Na huduma zimesogezwa kwa kiasi kikubwa karibu zaidi na pale alipo mwananchi. Lakini sasa kupitia mpango huu jumuishi, katika yale maeneo ambayo ni machache ambayo bado huduma hizi zinaonekana ziko mbali, tunawawezesha hawa wahudumu wa afya ngazi ya msingi kuweza kutoa ile tiba ya msingi kabla ya mtu huyo hajafikishwa kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Na kwa kufanya hivyo tutaokoa maisha ya Watanzania walio wengi ambao wanahitaji kuhudumiwa kwa karibu. Jambo la nne na la mwisho ambalo mpango huu jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii unakwenda kulitekeleza ni kusogeza karibu zaidi. Nasema karibu zaidi kwa sababu hapo awali tulishakuwa tumesogeza, serikali ilisogeza huduma hizi za afya karibu mwananchi alipo, lakini sasa tunakwenda kusogeza karibu zaidi, kwa maana ya kwamba tulikuwa na wahudumu wa afya wawili wawili kwenye ngazi ya kila kijiji au mtaa kwa maeneo ya mjini, lakini kupitia mpango huu jumuishi tunakwenda kusogeza hizi huduma kwa kuwa na wahudumu wa afya wawili wawili, kwa maana ya mwanamke na mwanaume, kutoka kwenye ngazi ya kitongoji. Ikumbukwe tu kwamba kitongoji ni ngazi ya chini kabisa kutoka ngazi ile ya kijiji. Kwa hiyo tutakuwa kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewasogeza watoa huduma au wahudumu wa afya ngazi ya jamii karibu kabisa na jamii ilivyo.